Habari yako dada?
Safi, mambo.
Poa. Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Watoto watatu wote, kila mtu na babake au baba mmoja?
Kila mtoto na baba yake. Wewe uogope.
Eti inasemekana kwamba wadada wengi wa Uswahilini wanashindwana na wanaume, ndo kama hivyo wanazalishwa wanakimbiwa.
Ehe, kawaida, lakini mimi na ndoa yangu Zenji. Habari ndio hiyo.
Mume yupo Zenji, wewe upo huku.
Huku nimekuja tu kwa sababu mamangu mfanya biashara, kwa watoto wangu wanakuwa nabaki nyumbani kwetu pale, ushafahamu eh. Kwa hiyo mamangu kama hivi akisafiri nakuwa nakuja zangu kustay na watoto wangu, baadaye napata kwenda zangu kwangu.
Wewe ulishawahi kuchukua hata mume wa mtu lakini?
Nishie kuchukua mume wa mtu afu kawaida.
Na mpaka sasa hivi pamoja una ndoa lakini waume za watu unaiba.
Kwa sasa hivi bado.
Umeacha. Anahisi.
Bwana long time kwenye kitanda chake. Kaja kuyasikia sasa hivi anapaniki. Oh, itakuwa mimba ya mume wake. Amwangalie mtoto kwanza, kuanzia nywele, kilangi, mtoto wa Kizanzibari wewe. Wewe uogope.
Kwa watu wanajihisi wewe upo busy na mume wako.
Wanajihisi nipo busy na mume wangu, mtoto mdogo, mtoto mbichi, anaitwa Salum.
Salum mtoto mdogo mpishana naye miaka mingapi?
Mtoto mdogo kanipita mwaka mmoja tu.
Kwamba yeye mkubwa lakini.
Kanipita mwaka mmoja tu.
Kwa hiyo wewe watu wanaofuatilia maisha yako kwamba yule naye anazeekea kuzalishwa tu, watoto kibao haendelei, anazalishwa tu.
Wewe kwanza wajiangalie wao riziki zao, afu ndo niangalie mie. Sijawahi kupitwa na sale hata siku moja. Wao wanakaa na mabwana tele, lakini vijola mtaani vinawapita. Kazi kufanya vipaimara, mikopo inawashinda kulipa. Mimi similiki mikopo, sina muda mkopa mimi. Sidaiwi hata sidai kausha damu. Lakini yangu mimi ananisongea kwenye shughuli natunzana na vijola nakata, sio shida zangu.
Sasa ukienda kwenye shughuli afu una mtoto mdogo kama hivi unawezaje?
Naenda namwachia juisi tu, juisi tunda.
Ali.
Mjomba wake Muhammad anamnunulia juisi tunda. Wewe uogopi.
Kwa hiyo mtoto unamwachia juisi tunda, wewe unaenda kwenye shughuli. Yaani
Naenda kwenye shughuli, afu kazi yangu na saula, afu sio shida zangu, afu sina upalanta.
sasa mume huko Zanzibar.
Mume atabaki kuwa mume, sina muonesha mambo atafanya nini? Kwani alikuwa hajui mimi nipoje? Lakini kataka mambo nikamuonesha mambo akatangaza ndoa, wewe uogopi.
Kwa hiyo ndoa kabisa tayari umeshaolewa, shughuli ilikuwa
Ndoa jamani, nimeolewa ndoa tena mahakamani.
Sasa kwa nini ndoa imekuwa mahakamani?
Kwa sababu nimeslimu. Nilikuwa naitwa Joyce, sasa hivi naitwa Rahmatullah.
Kwa wao wanajichelewesha tu kwenye mambo ya kuongea, kuzaa baadaye hadi kutafuta, unaenda kutafuta ugomvi wa watoto, watoto kila mtu na baba yake, baba hawajuani, unahangaika na hii ndoa pia ataachika.
Sihangaiki na si nikitaka kuachika na mimi waga naacha. Na hata mwanamume mimi nimwache yangu mimi ananiendea.
Mtoto jamani, angalie kamera.
Shanaelewa, lakini mtoto huyu, mtoto ndani ya ndoa huyu, mtoto new in town.
Na wewe ukitaka kuacha siku zote unaacha wewe, sio kwamba unaachwa.
Sijawahi kuacha jamani. Na historia, mume wangu wa kwanza nimemwacha kawa chizi, wa pili kapagawa. Unaelewa? Wa kwanza ipo Milembe, kwa jina anaitwa Pangalasi. Anajulikana. Wa pili anatapatapa, mashoga zangu anamjua. Huyu wa tatu ndo kabisa yuko hapa.
Unawaroga.
Si walogi, naonesha mambo.
We kabila gani kwani?
Mimi mtu wa Kigoma from Burundi.
Kigoma so kwani Kigoma mimi mbona nasikiaga milogo ndo mingi kuliko hata viuno.
Ai.
Sema ukweli, unawatia juju nini?
Amna, siwatii juju. Mambo nayaweza. Mtoto akiutaka nampa, akinogea basi naishi naye.
Na Makaila naye achukuliwe, kilichomkuta nchi jirani.
Habari ndio hiyo.
Kwa watoto wako wote wawili ambao wametangulia wote baba zao mmoja taila mmoja chizi.
Baba huyo mtoto wa kwanza huyo babake kapagawa kwa sababu nilivyoachana naye ndio kawachizi ipo Milembe, anaitwa Pangarasi. Huyo mtoto wa pili baba yake ndio anaitwa Huseni. Ananisumbua mpaka juzi ananiambia niachane na mume wangu anioe tule watoto. Mimi na muda huo mchafu tu dagi matapishi.
Rudiagi matapishi. Ila angekuwa na pesa ungerudiana naye.
Pesa si kwamba ana pesa anayo, lakini mimi sitaki tu. Nikiacha nimeacha.
Sio shida zako.
Sio shida zangu malaya.
Pamoja na kwamba unapenda sana shughuli, unagombana na watu kwenye mashughuli kama hivyo, lakini familia yako unailea vizuri.
Familia yangu naelea vizuri na familia yetu sisi wa kimaskini.
Ukiachana sasa na mambo ya shughuli, wewe ukikaa ukitulia wewe mwenyewe, starehe yako mara nyingi ni
Napenda kunywa vikali na sigara kama hizi hapa. Hizi umeziona? Fegi yangu kwanza iko wapi? Sasa nikaonyesha uchi. Sigara yangu hii hapa. Napenda fegi, mzee wa Wistoni.
Ehe, hao wanaonifuatilia nawaambia wakome kunifuatilia. Wafuatilie maisha yao, waangalie riziki zao zinaenda vipi. Ushanielewa eh? Mimi sitaki kufuatiliana na mtu. Anayenitaka mimi basi anifuate mpaka mlangoni kwetu. Huyo ndo nitamuona mwanamke. Lakini anaishia kuongea ongea tu na nikimgundua basi ni naye.